Virtues ni ya malaika ambao wanakuja kwa walokole.
Wang'aao. These are angels that come to the born again.
Guardian angels anaweza akamlinda hata mtu ambaye hajaokoka.
Malaika mlinzi can protect even an unborn.
Ndio maana wewe kuna vitu vingi vibaya vilitaka kukushika ukiwa bado hujaokoka, lakini Mungu, kuna hawa raia walikulindaga tu kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na wewe.
They just protect because God had a purpose.
But the virtues are now angels that come when you have given your life to Jesus.
Lakini wang'aao au wabeba nuru ni malaika ambao wanakuja ukimpa malaika.
Hawa ndo wanakuvalisha lile vazi la utukufu, unaanza kung'aang'aa kama wao.
These are the ones
Hawapendi uchafu.
they don't like that.
You're getting it. You're getting it. The testimony or the encounter ya Dennis, wale waliotokea pale nikasema wakamvalisha yule kijana nguo.
Makutano ya Dennis,
Wangapi walikumbuka ile ushuhuda? Those are virtues.
wale ni wang'ao.
They only come to born again spirit filled Christians,
Wanakuja kwa Wakristo waliokoka waliojawa na Roho, sio Wakristo wa kidini.
not religious Christians. Those that know their God,
Wale wanaomjua Mungu wao wanaitwa wang'ao,
they are called the virtues. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wang'aao, au kwa maneno mengine they are the righteous angels,
the virtues, au ndio malaika wa wenye haki.
malaika wa haki. Yaani wewe ukionekana mwenye haki machoni mwa Bwana. Mwenye haki machoni mwa Bwana sio mtu tu ambaye anatenda mema, ni mtu ambaye amemkiri Kristo.
A righteous before God is a person that has.
Kwa sababu kuna Waislamu wengi sana wanatenda mema lakini sio wenye haki mbele za Bwana. Do you know kuna Waislamu wamelisha maskini kuliko wewe?
Do you know there are Muslims that have fed poor people more than you?
Lakini mbele za macho ya Bwana hawaheshimiki chochote. Wewe unaheshimika zaidi because of salvation.
Kwa sababu ya wokovu.
So the virtues, they come to children of God.
Kwa hiyo wang'ao wanakuja kwa wana wa Mungu.
They look like you. These are angels that help you to always walk in the path of light,
Hawa ni malaika ambao wanakusaidia siku zote kutembea katika njia ya nuru,
the path of righteousness.
njia ya haki.
Kuikimbia dhambi, kuichukia dhambi, kutokufurahia dhambi, kutokukaa pamoja na wenye dhambi.
To run away from sin, to hate sin, not staying close to the sinners.
They are allergic to sin, to dirt.
Hawapendi dhambi na uchafu.
Hawapendi nini? Uchafu. Kwa wakiwa around you, nawe mwenyewe unaanza kuwa unachukia chukia dhambi hivi.
So when they are close to you, you begin to hate sin.
Umbea kama haupendi tena.
It's like you don't like God.
Umbea is no longer exciting like before. Before ulikuwa ehe, sasa hivi bana tuachane na hayo mambo. The virtues.
Wang'ao
The virtues. They lead man, children of God, to the path of righteousness.
wanaongoza wana wa Mungu katika njia ya haki.
Now, when you have entered in Jesus, yani kuanzia hapa, elewa huu mstari.
Sasa ukiingia ndani ya Yesu, from here
Unaona huu mstari huu nilioweka hapa?
you see this line.
Hapa ni mambo ya wana wa Mungu tu.
These ones are, they only deal with children of God.
Binadamu wa kawaida anaishia hapa. Yani hii nayo ni neema pia hata ukiwa naye, kwa sababu umekunywa pombe nyingi sana.
A normal human being. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
Kwa mabalaa uliofanya bado una guardian angel. Kwa hii yenyewe, yani bado malaika yupo. Neema hii ni neema. Na mara nyingi hapa sometimes there is no angel, a spirit angel.
this one is grace. And many times, mara nyingine,
It can be a person.
muda mwingine hakuna roho malaika, inaweza ikawa ni mtu,
Mtu anayekuombea na kukushauri.
a person that prays for you and comes.
That is also a guardian angel. The Bible says you have entertained angels unknowingly.
Biblia inasema amekaribisha malaika pasipo kujua.
So my mother Mimi, she was a guardian angel.
Kwa mama yangu mimi alikuwa ni
Mama Apostle Devota, before Christ.
kabla ya Kristo.
That is for sure.
Hiyo ni uhakika.
Kwa alicheza role ya mtu au malaika anayekuongoza kufika kwenye wokovu. Nilivyofikishwa kwenye wokovu, nikadakwa na wengine ambao wa rohoni.
When I entered salvation,
Umenielewa sijui? So from this moment here,
kwa kuanzia wakati huu hapa,
children of God.
wana wa Mungu,
Yani these are the benefits of the kingdom only.
haya ni manufaa ya ufalme tu.
So the watchers are those that watch over destinies of man.
Walinzi ni wale ambao wanaangalia hatima za wanadamu.
Yani sasa huyu ni malaika ndo Lamuel wangu sasa tena tunaenda, au Raphael tuseme.
This is like Raphael to me.
Yani yule malaika ambao sasa kindaki ndaki lazima ufike. Piga ua garagaza, si ndio? Lazima Kama wewe ulikuwa destined kuwa daktari, lazima uwe daktari.
If you are destined to be a doctor, it's a must to be a doctor.
You have now known Christ, the virtues have come, wamekuongoza kuja kwa Prophet David Richard.
Sasa umemjua Kristo, wang'aao wamekuja, they have led you to come to Prophet David.
The virtues are the ones wanayekusaidia wewe kutembea kwenye njia.
Wang'aao ndo wanakusaidia to walk in the path.
Then ukishafika mahali ambapo sasa umeweza kutambua hatma, the watchers come.
When you have reached to a point where you have known your destiny, the watchers wanakuja.
Sijui kama unanielewa watu.
Yes.
The watchers come to monitor
Walinzi wanakuja kufuatilia hatima yako.
your destiny. If you have no destiny or you are not walking in your destiny, watchers don't exist.
Kama hauna hatima au hautembei kwenye hatima yako, hao malaika walinzi hao, wewe una wang'aao tu.
Where you have the virtues. Ni mlokole asiye na manufaa ana virtues, anang'aaga tu lakini mng'ao wake hausaidii. Somebody looked at their neighbor.
Kuna mtu amemwangalia jirani yake.
Something is happening. Turn to your neighbor, say, neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani,
it is getting extreme now. All right, let's finish.
tumalize.
All right. Wangapi wameelewa watchers? Nataka nimalizie kwa sababu that's not our target ya leo. Our target is archangels. From that you go to the chariots.
Kutokea hapo tunaenda kwa malaika wa msafara.
Chariots are what takes me from this place, naenda huko, naonyeshwa yale, naona yale, napelekwa kule. When you are walking in your destiny,
Ukiwa unatembea kwenye hatima yako, walinzi wanafuatilia.
the watchers, they monitor. When you have entered fully in your destiny, the chariots come to carry you, to take you higher.
Ukiwa umeingia kikamilifu kwenye hatima yako, malaika wa misafara wanakuja kukupandisha, kukupeleka juu.
Yani wale wanakuwa sasa ndio ile kwamba mimi hatima yangu, for example, mimi hatima yangu ni mwanasiasa.
Mfano, my destiny is a politician,
Lakini Mungu amekusudia katika siasa yangu mimi lazima nije kuwa waziri wa kitu fulani.
but God has purpose in my politics to become a minister.
Sasa nimeshajua siasa ndio hatima yangu. I've already known that politics is my destiny.
Nimeshajua kwamba siasa ni hatima.
So a watcher is monitoring.
Kwa hiyo mlinzi anafuatilia.
But who is to carry me to nifike kuanzia kuwa mbunge mpaka kuwa waziri wa kitu fulani? That is the chariot.
Huyo ni malaika wa msafara.
Sio kama umenielewa.
Yes.
I have known that I'm supposed to be a doctor.
Nimejua kwamba mimi natakiwa niwe daktari.
That is destiny.
Hiyo ni hatima.
So a watcher now is watching over my destiny.
Kwa hiyo mlinzi sasa anafuatilia na kuangalia hatima yangu.
But now, ili mimi niwe doctor mzuri, lazima niwe India.
For me to be a good doctor, I need to be.
How do I get to India?
Ninafikaje India?
Nakuwa connected na nani naone, yani how do I get to India?
Nafikaje India?
Kupitia njia gani?
Through which path?
Promotion ya kazini, kwamba nikaonekana ni daktari mzuri hapa Tanzania wakanihamishia India.
Is it promotion in the work?
How do I get? The chariot knows how to get you there.
Chariot anajua namna ya kukufikisha huko.
You are a man of God, destined to be a child of a man of God or a woman of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
So umeshajitambua kwamba mimi duniani natakiwa nimtumikie Mungu kama Prophet David Richard.
You have known that in this world I'm supposed to.
But how do I get there?
Lakini nafikaje huko?
A chariot comes to take you there.
Chariot anakuja na kupeleka.
Escort, ndio maana nikasema ni escort, wanayekutangulia mbele unawafuata wao.
Ni msafara. You follow them.
Tupite hivi, tusionane na huyu, pita huku.
Let's go here.
There is an angel that is speaking to you constantly.
Kuna malaika ambaye anaongea na wewe kwa mwendelezo.
I wish I had church. All right, all right, all right, all right, all right. From there now,
Kutokea hapo sasa ndio malaika wakuu.
it's the archangels. Now, archangels, they control all these.
Sasa malaika wakuu wanaongoza hawa wote.
All this in a specific region.
Wote hawa kwenye mji fulani.
Ana control malaika hawa wote kwa eneo ambalo amepewa na Mungu kuliongoza.